عليكما وجمع بينكما في خير. بارك الله لكما وبارك عليكما وجمع بينكما في خير. بارك الله لكما وبارك عليكما وجمع بينكما في خير.
Oh yeah, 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 ay, oh yeah, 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 hey, hey.
بارك الله لكما وبارك عليكما وجمع بينكما في خير. حن قلبي على جمعة الخير هلا، حن قلبي على جمعة.
Maashara alhadirin, ni furaha kubwa sana sote kuhudhuria mnasaba kama huu. Kuanzia tulipoingia tumeanza kuonyesha furaha na bashasha fima bainana, na Allah tabaraka wa taala asema katika hadithi al-Qudusi, wajabat mahabbati lilmutahabbina fiyya walmutajalisina fiyya walmutabadhilina fiyya walmutazawirina fiyya. Kwa hivyo hata kabla ya furaha ya wanandoa wawili ambao ni watoto wa familia ya Sheikh Hassan Umar almaruf bi Sheikh Hassan Liwatoni, Sheikh wetu, na Hussein Sheikh Ahmad. Kwa hivyo inshallah mimi kazi yangu ni kuendesha program na nitawaeleza kwa ufupi na kwa haraka vile program itakavyokuwa, kisha tutaanza kwa haraka insha Allah. Kwanza tutafungua afdalu ma yuftatahu bihi wa huwa ayatu min kitabillahi azza wa jal, na atakayetusomea insha Allah ni mwanafunzi anaitwa Nasruddin Muhammad katika Markaz Abdullah bin Mas'ud litahfidh al-Quran al-Karim. Kisha itafata kalima bilmunasaba ya aqd nikah ya Sheikhuna al-Fadil Sheikh Khalifa Muhammad ambaye ni National Organizing Secretary wa Majlis al-Aimma wa Duat CIPK. Zamani alikuwa akiitwa Mr. President, utamsikia inshallah. Alafu itafata kalima pia fupi kwa lugha ya Kisomali. Fikiri wana vijana wanaoana wanazungumza Kisomali na Kiswahili yote pamoja, na Sheikh Hassan amekusanya wote inshallah, jamii al-lughat. Ahsan Allahu ilaykum. Kalima kwa lugha ya Kisomali na Sheikh Abdi Weli ambaye ni msimamizi wa Markaz Ibn Abbas Majengo. Kisha kutakuwa na pia kalima fupi kwa niaba ya familia Sheikh Muhammad Adun ndio atakafuata. Kisha baadaye aqdu nikah Sheikh Abdurrahim Abul Ainain ambayo pia ni Sheikh wa Masjid Markaz al-Furqan Kilifi. Kisha baadaye kutakuwa na kalimatu shukri itatolewa na former ambassador na National Secretary General wa Majlis al-Aimma CIPK Sheikh Muhammad Dor insha Allah Taala. Kwa hivyo tutaanza barnamiji yetu na Qari Nasruddin Muhammad, falyatafaddal mashkuran wa maajura.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم.
ومن آياته أن خلق لكم من أنفسكم أزواجا لتسكنوا إليها وجعل بينكم مودة ورحمة إن في ذلك لآيات لقوم يتفكرون. ومن آياته خلق السماوات والأرض واختلاف ألسنتكم وألوانكم إن في ذلك لآيات للعالمين. ومن آياته منامكم بالليل والنهار وابتغاؤكم من فضله إن في ذلك لآيات لقوم يسمعون. ومن آياته يريكم البرق خوفا وطمعا وينزل من السماء ماء فيحيي به الأرض بعد موتها إن في ذلك لآيات لقوم يعقلون. ومن آياته أن تقوم السماء والأرض بأمره ثم إذا دعاكم دعوة من الأرض إذا أنتم تخرجون. وله من في السماوات والأرض كل له قانتون.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله سيدنا Muhammad صلى الله عليه وسلم وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Wajua ni siku ya harusi, kusinzia pia bado time za kusinzia. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Kwanza namshukuru Allah kwa neema zake kutupatia uhai na leo hii kuwa hapa kwa ajili ya ibada muhimu, nayo ni ibada ya nikah. Na washukuruni wote mliohudhuria, na hafla hii ikiongozwa ndugu yetu Sheikh wetu Sheikh Hassan Sugo. Thank you kwa kunikaribisha. Kwa hakika nimeambiwa nizungumze kuhusiana na nikaha. Naomba aliyeko karibu asiniruhusu nikazidisha zaidi ya dakika 8. Yoyote aliyeko karibu na mimi akiona from now ikigonga dakika ya 8 unisimamishe, kwa sababu bwana harusi anataka kukabidhiwa mke wake, na sisi tunataka kula mapochopocho, mahalua na mengineo pia. Kusema kwa hakika, Uislamu, katika dini ya Uislamu si nguzo 5 peke yake, na katika nguzo za imani sio 6 peke yake. Hatujakamilisha dini. Angalia hadithi hii ya nikaha, ya kwamba mwenye kupata mke bora tayari ana nusu ya dini yake, afanye juhudi katika sehemu zilizobakia. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alituambia mwanamke huolewa kwa mambo manne, lakini chagua mwenye dini ambaye kwamba atakuwa na khuluqun hasan. Mwanamume naye anapokwenda Kutaka mke, watu wa mke na wao wameambiwa waangalie man tardhauna dinahu wa khuluquhu. Allah huku amesema ametuumbieni wanawake kutoka nafsi zetu, na huku kaeleza tena vile vile panapopatikana ndoa baada ya mahaba na huruma kunatarajiwa sasa watoto na wajukuu. Watoto na wajukuu. Mtume alayhi salam amesema tanakahu takthuru, owaneni muwe wengi. Kwa hivyo haya ni malengo yanayopatikana katika ndoa, kuwe na mahaba, kuwe na huruma, kisha kuweze kupatikana watoto na wajukuu. Tuache mambo ya family planning, ati watoto wawili, wewe ni njiwa. Njiwa ndio huzaa mayai mawili tu. Sukuma, teremsha. Hii dunia wasia, ardullahi wasia, nafasi nyingi hizi. Mpate watoto, kuwe na furaha. Kwa hivyo malengo makubwa ni haya. Ningependa kuwaeleza kisa kimoja kilichotokea mwaka huu katika Jamhuri ya Zanzibari. Wakati wa kura, wagombea viti vya urais walikuwa karibu watu 6 sijui ni 7. Mmoja akasema yeye akiingia kama rais, wale matineja wote atawaozesha, lakini kwa sharti kuanzia wanawake watatu kwenda mbele, kwa miezi 6 atawapatia posho allowance kwa vile wamefanya hivyo. Lakini yuko mmoja akasema mimi vitanda vya 6 by 6 nitaviondosha, marufuku kabisa. Kwa nini? Akasema nitaweka vitanda vya 4 by 6. Hii 6 by 6 mume yuko kona ile, mke yuko kona hii, huyu ana simu, yule ana simu. Lakini 4 by 6 ukizunguka mwa, ukizunguka huku mwa, watoto hao wako njiani waja. Kwa hivyo inshallah tutawatakia maarusi wetu kila la khairi, na mutuletee watoto, manake alhamdulillah bwana harusi ni mwana wa baraza. Baba yake si Sheikh Hassan peke yake, ni mtoto wa baraza, na tunamtarajia pia bwana Sheikh Hussein bin Ahmad pia naye akiwa kama familia, pia familia ya pili ni familia mzuri. Kwa hivyo mimi sina la ziada.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Xaqiiqatan waxaa inugu filan kelimadii uu inoo jeediyey Sheekh Khalifa, laakiin maadaama oo la yidhi kelimad Soomaali ana raaci, waxaan rabaa wax yar xadiid ka mid ah axaadiidta nabiga sala allahu calayhi wasalam oo inta badan munaasabadda hadda aan u joogno oon u fadhino masaajidkan culimmadu ay akhriyaan, baan rabaa wax yaroo waqfo ah inaan yaro dul istaago. Xadiidkaas waa xadiidu Abi Cabdiraxmaan Cabdullaahi bnu Mascuud radia allahu canh. Nabiga sala allahu calayh wasalam uu yidhi: yaa macshara ashabaab, man istataaca minkum albaa'ata falyatazawaj. Nabiga sala allahu calayh wasalam wuxuu la khitaabay dhallinyaradii. Nin alla ninkii dhallinyaro ah oo awoodi kara baa'ada, awoodi kara, ha guursado. Saxaabigan Cabdullaahi bnu Mascuud baa wuxuu yidhi, maalin maalmaha ka mid ah yaa khaliifkii muslimiinta Cuthmaan bin Cafaan radia allaahu canhu baa wuxuu yidhi: yaa Abaa Cabdiraxmaan, inna lii ilayka xaaja, waxaan kaa leeyahay dan baan kaa leeyahay. Markaasuu Cabdullahi bnu Mascuud wuxuu yidhi: famaa hiya yaa amiira almu'miniin, xaajada iyo dantaad iga leedahay maxay tahay? Markaasuu wuxuu yidhi Uthman ibn Affan radiyallahu anhu, halla nuzawijuka bikra. U fiirso, muusan dhihin hallaa nuzawijak, ma kuu guurinaa, ma uusan dhihin, laakiin muxuu raaciyey? Hallaa nuzawijuka bikra tudakiruka maa mada, gabadh bikra ah oo waayo waayo waxaad halmaantay ku soo xusuusisa ma kuu guurinaa. Xilligaana saxaabigu waa nin weyn buu ahaa, nin waayeel ah ayuu ahaa oo da'a. Marka waqfadu waxa weeye dacaabada fiiri Cuthmaan ibn Cafaan radia allaahu canh iyo kaftankiisa, ma kuu guurinaa gabar yar oo bikra ah oo waxaad halmaantay ku soo xusuusisa. Waxaan u malayn dhammaanteen ku oday ah iyo ku dhallinyaro ahba haddii la yidhahdo war gabar yar oo bikra ah aan kuu guurino, nin la arko waxaa weeye aad buu u jecel yahay. Wuxuu idhi lain qulta daalik, arrinta haddaad aniga ii soo jeedisay Cuthmaanow, waxaan ka maqlay nabiga sala allahu calayh wasalam oo leh yaa macshara ashabaab man istataaca minkum albaa'ata falyatazawaj. Haddii ninkii tabar hayay oo lowgiisu uu laami karay lagu booriyey inuu guursado, haddii odayaasha laftooda ninkii dhaqaaqi kara iyaga laftooda khitaabku waa ku jiraan. Ninkii xoogaa xaraka iyo dhaqdhaqaaq uu ku jiro laftiisu sida ninkaa maxay ahayday dhallinyarada loo amray yaa odaygana loo amray. Sheekha hadalladiisa waxaa ka mid ahayd aan guursanno oon guurka badinno. Dhallinyarada keliyana ma aha, odayaal fara badan baa wada fadhida, akhyaar badan baa joogta. Aynu bilownay oo baabkaas isaga ah aynu furo, maxay ahayday fiihi baraka wa khayr, khayr badan baa ku jira guurka, risqigiisu wataa, waa sunnatu alambiyaa waalmursaliin. In sha allahu aniga kelimadeyda intaasaan ku soo koobahayaa. Xafladdan hadda aan u joogno dhakhtarka Cabdiraxmaan ibnu Sheikh iyo familka Xuseen Sheekh Axmed, waxaan leenahay Rabbi subxaana wa tacaala daamad farxatukum, faraxiinnu daa'im ha noqdo, guurkanna ha noqdo guur barakaysan oo in sha allahu ubad wanaagsan oo maxay ahayday dadkooda iyo diintooda anfaca Rabbi subxaana wa tacaala ha kala siiyo.
Sasa hivi nitamkaribisha Sheikh Muhammad Adon Mursal ambaye atazungumza kwa niaba ya familia inshallah. Barakallahu fik.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Mashara alhadirin waliohudhuria kwa wingi. Family nafikiri Abdurrahman ni mtu ameolewa mama yake hapa Ganjoni, na yeye amezaliwa hapa Ganjoni na akalelewa hapa Ganjoni. Ni nyinyi ndio aula kuita familia yake kwa sababu amesomea madrasa hii na ya Ganjoni, shule hapa mpaka ameitwa Diktor sahi Abdurrahman, na leo tunashuhudia harusi yake. Hussein pia ni manufacturer ya Ganjoni tu, ametoka hapa na hivyo hivyo tu, lakini limetokea tu nitaje baadhi ya wandugu ya Sheikh Hassan ambaye wamehudhuria hapa. Kuna retired chief Ismail Hassan, Ismail Umar Dakane ambaye ni ndugu yetu mkubwa ako hapa. Salam. Pia kuna Ahmed Umar Dakane, adher iko mingi, adher wa badan, lakini tataja tu, iko hapa. Mohamed pia iko hapa, Mohamed Umar Dakane iko hapa. Kuna former councillor Abdi Muhammad Ali Abdi Galle iko hapa, na ndugu yake Hudhaifa iko hapa. Lakini nikisema nitataja familia itakuwa mingi sana, hatutamaliza. Oh, Abdi Nasir iko mdogo hapa amebaki pia, adheri yake ami yake Abdi Nasir Umar Dakane pia yuko hapa.
Kwa hivyo nikisema nitataja adhera hapa, ile macho yangu inashika, ni wengi sana, lakini nitafupisha hapa. Na washukuru kwa kuhudhuria kwenu, kuchukua wakati wenu kukuja hii harusi. Na harusi ni mahali mzuri ya kuhudhuria ni hapa. Meel la imaado aroos u fiican sooma waxaa markhaati ka noqon. Alafu hapa mimi naona vijana ni wengi. Vijana kabla hajafika he cannot perform well. Oa. Hapana ngoja wakati you cannot perform. Umeelewa hiyo lugha? Cases mingi sisi walimu tunapata. Unaambiwa iko shida gani? Unaambiwa you cannot perform well. Unamalizia mambo sitting room. Hata haiwezi fika huko. Na mtu kitu ambaye anakuwa economy, wapi economist wako, si ndio? Economy nzuri ni hii kitu. Biyahan jannada ma aragtay reebo. Hapana tupa kwa ukuta, hapana ipeleka kwa masturbation, hapana kuta come stay with me. Alafu really ndoa ikikuja inasemekana I cannot perform well. Hiyo si ni hasara? Ukikosa nguo tutakusaidia. Si ndio? Utaenda kwa Jamal Baisu unaambia bibi hana nguo atakupea, ama namna gani? Utaenda unasema chakula hakuna, utachangiwa. Lakini ukiwa utacheza kucheza kitanda utakuwa namna gani? Utadharauliwa Sheikh, ama namna gani? Kabla hajafika hiyo maneno, vijana muoe. Na Mtume anasema nini? Tazawwajul alwuluda alwudud. Anakuchezesha na wewe unacheza hii kitu, time ndio mzuri. Kwa hivyo Daktari, umechagua wakati mzuri, sitachukua muda mrefu. Na washukuru kwa kuhudhuria kwenu. Sharaftumuna wa aztumuna, hayakumullahu wa bayakumullahu, na harusi yenu inshallah ikuwe hivyo.
Jazakallah khairan. Sikia maneno. Muwe tayari inshallah. Kwa tayari? Inshallah. Nilikuwa nakumbuka pia kwa haraka tu, sizungumzi, kuna maneno kama hayo ya jokes Sheikh Nasir Khamis Allah yahfadhuhu, katika munasaba ya harusi amemshauri bwana harusi kuwa hakuna tahajjud mpaka karibu siku ngapi? 3. Usijifanye wasali sana saa hizi, kuna kazi na kungoja, sio? Kwa hivyo fursa hiyo inshallah. Sasa hivi tumefika wakati wa kumwalika Sheikh Abdurrahim Abul Ainain ili amkabidhi Dr. Abdurrahman Sheikh Hassan Umar mke wake.
إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار، أعاذني الله وإياكم منها. زوج اسمه عبد الرحمن، دكتور عبد الرحمن شيخ حسن عمر، والبنت Amaal Hussein Sheikh أحمد، والولي بالوكالة أخوكم عبد الرحيم عبد الله أبو العينين. أخي عبد الرحمن، دكتور عبد الرحمن شيخ حسن عمر، زوجتك وأنكحتك Amaal Hussein Sheikh أحمد بإذن وليها إياي بمهر قدره 100,000 شلن كينيا، أقبلت نكاحها وتزويجها بهذا المهر المذكور؟
قبلت نكاحها وتزويجها بالمهر المتفق عليه.
بارك الله لك وبارك عليك وجمع بينكما في خير.
بارك الله لكما وبارك عليكما وجمع بينكما في خير.
بالترجمة باللغة الصومالية وترجم. أخي عبد الرحمن، دكتور عبد الرحمن شيخ حسن عمر، waxaan kuu nikaaxiyey gabadha la yidhaahdo Aamaal Xuseen Sheekh Axmed, meherkeeduna uu 100,000 oo Kenya yahay.
بارك الله لكما وبارك عليكما وجمع بينكما في
Ma aqbashay nikaaxa iyo guurkaas, meherkaas?
Waa aqbalay guurkaas iyo nikaaxdaas.
خير. حن قلبي على جمعة الخير هلا، حن قلبي على جمعة الخير هلا، جمعة الخير هلا.
Baaraka allahu lakuma wabaaraka calaykuma wajamaca baynakuma fi khayr.
بارك الله لكما وبارك عليكما وجمع بينكما في خير. بارك الله.
لكما وبارك عليكما وجمع بينكما في خير. بالحب اجتمعنا وربنا يحييكم، بالحب اجتمعنا وربنا يحييكم، وربنا يحييكم. بارك الله لكما وبارك عليكما وجمع بينكما في خير. بارك الله لكما وبارك عليكما وجمع بينكما في خير. مرحبا يا هلا فيكم، بالمحبة نحيكم. مرحبا يا هلا فيكم، بالمحبة نحيكم، بالمحبة نحيكم. بارك الله لكما وبارك عليكما وجمع بينكما في خير. بارك الله لكما وبارك عليكما وجمع بينكما في خير. بارك الله لكما، بارك الله لكما وبارك عليكما وجمع بينكما في خير. بارك الله لكما وبارك عليكما وجمع بينكما في خير. بارك الله لكما وبارك عليكما وجمع بينكما في خير. حن قلبي على جمعة الخير هلا، حن قلبي على جمعة الخير هلا، جمعة الخير هلا. بارك الله لكما وبارك عليكما وجمع بينكما في خير. بارك الله لكما وبارك عليكما وجمع بينكما في خير. بالحب اجتمعنا وربنا يحييكم، بالحب اجتمعنا وربنا يحييكم، وربنا يحييكم. بارك الله لكما وبارك عليكما وجمع بينكما في خير.